Kirumi. Kirumi Marko, Kiyahudi Yohana. Alikuwa kijana mdogo wakati huduma ya Yesu inafanyika. Jamani, haleluya. Baadaye alikuwa mwenza wa Paulo na Barnaba, alikuja akaokoka na akaambatana na kina Paulo na Barnaba. Anatuletea habari njema, anaandika kitabu hiki cha Marko, akizileta habari za Yesu Kristo kama habari njema kwetu sisi. Jamani, amen. Kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu ametuletea ukombozi, ametuletea wokovu kwenye maisha yetu. Jamani, amen. Anaeleza habari nyingi, na katika sura ya ambayo tunaisoma, sura ile ya 4, anaeleza jambo moja ambalo Yesu alipokuwa na wanafunzi, akiwa anaponya, anahubiri na kuponya na kutenda miujiza, na watu wengi wakimkusanyikia na wakimfuata. Haleluya. Baadaye anawaambia wanafunzi, anawaambia mstari wa 35, siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia na tuvuke mpaka ng'ambo. Jamani, haleluya. Akawaambia tuvuke mpaka, mwambie jirani yako tuvuke mpaka ng'ambo. Na tuvuke mpaka ng'ambo. Mwambie kwa sauti asikie. Wangapi wanapenda kuvuka ng'ambo ya pili? Jamani, haleluya. Nisikilize kwa makini. Kwa nini Mungu amenipa neno hili? Na mimi niseme na wewe mchana huu kwamba tuvuke mpaka ng'ambo, kwa sababu kuvuka inawezekana.
Amina.
Jamani, haleluya. Yesu anawaambia tuvuke mpaka ng'ambo. Ng'ambo gani? Kulikuwa na nini? Pale mbele yao palikuwa na ziwa la Galilaya. Jamani, haleluya. Alikuwa kando ya ziwa la Galilaya. Akawaambia ingieni kwenye mashua tuvuke mpaka ng'ambo. Wanafunzi akasema, Biblia inasema wakamchukua vile vile alivyo. Jamani, haleluya. Wakamweka akaingia katika mashua. Wakaanza kwenda. Wakaanza kwenda. Wakaanza kwenda. Jamani, haleluya. Yeye akawa amelala chini ya shedi. Walipokuwa wanaenda kama ni usiku, maandiko yanasema bahari ikachafuka. Wangapi wanajua bahari? Na upepo ukavuma, mawimbi yakapiga chombo. Haleluya. Kwa sababu upepo ulikuwa mkali, mawimbi yalikuwa makali, chombo kikaanza kusuasua, chombo kikaanza kujaa maji. Haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Geuka jirani yako mwambie usiogope hata kama chombo kikijaa maji, hakitazama. Haleluya. Chombo kikaanza kujaa maji kwa sababu ya upepo, sio kama kimetoboka. Hapana, mawimbi ni makali, yanapanda juu, maji mengine yanaingia kwenye chombo. Wanafunzi wakaanza, ni wazoefu hao, kuvuta makasia kwa nguvu, kina Petro, wazoefu wa kuvua, maji yanaingia, dhoruba ni kali. Haleluya. Baadaye wengine wanayachota maji, wanayachota akikile hayachoteki, yani yanachoteka lakini hayaishi, yanazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mwambie nako, pamoja na mawimbi tutavuka. Haleluya. Haijalishi, pamoja na upepo tutavuka. Wangapi wanaamini hayo?
Mchana wako. Haijalishi kuna mawimbi gani, kuna dhoruba gani, kuna maji wakati mwingine yanajaa kwenye chombo, lakini utavuka ng'ambo ya pili. Wangapi wanataka kuvuka? Pe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema uzuri, hawa watu walimchukua Yesu wakamweka kwenye chombo, hata kama walimwacha kalala, lakini alikuwepo Yesu kwenye chombo. Wakamwamsha. Jamani, haleluya. Wakafanya nini? Wakamwamsha. Hebu angalia jirani yako, mwambie kwenye chombo chako Yesu yuko macho ama amelala? Mwangalie, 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 tikisa kidogo. Kwenye chombo chako Yesu yuko macho amelala? Kama amelala, mwamshe, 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 tikisa kidogo, tikisa kidogo, tikisa. Haleluya. Usimwache Yesu akalala. Awe macho. Maana sasa hawa watu wenda walimwacha, hawakujua, wao walikuwa na wataalamu wa kujua kuendesha chombo kwa baharini. Si ndio? Maana si wavuvi wakaanza kukiongoza chombo wenyewe wenyewe. Mwachie Yesu aongoze chombo chako, kitakuwa salama. Mpe Yesu makofi na shangwe. Sasa yalipoona yamewashinda, yalipowashinda nini? Yawashinda, wakaenda kumwamsha. Bwana mkubwa, si vema kwa sisi tunaangamia kwako? Haleluya. Wakamwamsha, hakuwajibu kitu. Chombo kinaenda hivi, kinarudi, kinaenda, kinarudi, kinaenda, kinarudi, kinataka kuzama. Yesu akasema, alipoinuka ya upepo, chombo upepo ukatulia, chombo kikawa shwari, kikakaa vizuri. Akaukemea upepo. Maandiko yanasema kukawa shwari kuu. Sema shwari kuu. Shwari kuu. Wale wakashangaa. Maandiko mengine wakamaka, yaani wakastaajabu, wakasema ni nani huyu? Ni nani? Geuke mwambie jirani, mgeuke tena, mgeuke mwambie ni nani huyu? Muulize tena kwa nguvu, ni nani huyu? Hata upepo na bahari vyamtii. Ni nani huyu? Haleluya, haleluya, haleluya. Mpe Yesu makofi. Huyo ambaye akina Petro walimshangaa, hawakumwelewa, walistaajabu. Huyo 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 leo yuko hapa GMC, yuko hapa GMC, yuko hapa GMC. Ni nani huyu? Yuko hapa GMC, yuko tayari kutuliza dhoruba zote. Wangapi wanasema atuliza dhoruba, atuliza dhoruba, atuliza dhoruba kwenye maisha yako. Yuko mwanaume Yesu mwenye nguvu, mwenye uwezo wote, ambao upepo na bahari humtii. Alituliza dhoruba, anaweza kutuliza dhoruba yoyote kwenye maisha yako. Hata mchana wa leo ninamleta mwanaume Yesu kwenye maisha yako. Hata mchana wa leo ninamleta Yesu kwenye ndoa yako. Hata mchana wa leo ninamleta Yesu kwa watoto wako. Hata mchana wa leo ninamleta Yesu kwa kazi yako. Hata mchana wa leo ninamleta Yesu kwenye afya yako. Atulize kila aina ya dhoruba kwenye maisha yako. Kama unaamini, punga mkono wako namna hii, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, njoo, njoo, tuliza dhoruba ndani yangu, tuliza dhoruba yoyote. Ayayayaya, komesha upepo, komesha dhoruba. Nasema yuko Yesu anaweza, yuko Yesu anaweza, yuko Yesu anaweza kutuliza chochote ambacho kimeinuka kwenye maisha yako. Lazima kikomeshwe na kitulie, na wewe uvuke salama, na wewe uvuke salama, na wewe uvuke salama. Yesu yupo anaweza kukuvusha salama. Sema amen. Rukasakarabashaka Haijalishi una dhoruba gani, haijalishi una magumu gani, haijalishi una changamoto gani, wewe binti, wewe dada, wewe kijana, tuliza dhoruba yupo, ana nguvu, ana uweza. Kila eneo ambalo ninaona umetishiwa, kuna dhoruba na upepo zimevuma kwenye maisha yako. Usiangalie uvumi, usiangalie upepo, usiangalie hizo, mwangalie mwanaume Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka, mwenye uweza. Ninasema kamata kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Haleluya. Kuna dhoruba zimeenea, zimekuzunguka, zinapiga chombo chako, zinapiga ndani ya moyo wako, dhoruba za moyo wako, upepo umevuma ndani ya moyo, mateso yameinuka, changamoto zimeinuka. Hizo ni dhoruba na pepo. Unaishi huna amani, huna furaha, hauna, unakaa kanisani kama kwenye msiba, hakuna changamoto ya moyo. Ni sababu ya dhoruba zimetishia, zinapiga chombo. Chombo hakitazama, chombo hakitazama. Maisha yako hayatazama, maisha yako hayatazama, uhai wako hautazama. Yuko Yesu mtenda miujiza, yuko Yesu mtenda miujiza. Wangapi wanasema ee Yesu tenda kwangu, ee Yesu tenda katika maisha yangu? Ana uwezo, ana nguvu, ana mamlaka. Aliyetenda kwangu anaweza kutenda kwako. Aliyetenda kwa Petro anaweza kutenda kwako. Aliyetenda kwa wengine anaweza kutenda kwako. Ondoa kilio, ondoa kufadhaika, ondoa kukata tamaa. Tunaye mwanaume Yesu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Niseme kitabu cha Wafalme wa Pili tulichosoma sura ya pili na mistari tuliyosoma, tunamuona Elia na Elisha. Elia na Elisha. Elisha ametembea na Elia. Sasa muda wa kumuondoa Mungu kumuondoa Elia umefika. Anamwambia Elisha, kaa hapa maana Bwana amenituma niende mpaka ng'ambo ya pili. Anasema kama Bwana ishi na roho yako ishi, sitakuacha. Sita. Anaenda anafika Betheli. Anamwambia keti hapa, niende mpaka kule ng'ambo ya pili. Anasema kama roho yako ishi, sitakuacha. Mpaka anaenda mpaka mara tatu. Anafika mahali anamwambia, omba lolote utakalo kabla sijaondolewa kwako kutendee. Akasema Elisha akasema niombe nini? Akasema naomba roho yako maradufu. Jamani, amen. Akamwambia umeomba jambo gumu. Jambo nikuulize, wewe unaomba nini kwa Mungu? Usiombe mchele, sukari. Omba lile ambalo gumu kwako. Jamani, amen. Omba lile ambalo liko nje ya uwezo wa wanadamu. Malaria wakati mwingine yako kwenye uwezo wa wanadamu. Hayo ni kuyaamuru. Yale ambayo yako nje ya uwezo wa wanadamu yaombe. Jamani, amina. Yuko Yesu. Omba makubwa. Omba magumu. Sikiza, ukiniomba mimi 10,000 nitakupa. Yaani vitu vingine 10,000 na shida. Wala usikae omba 10,000. Njoo kwangu nitakupa. Njoo kwa bibi atakupa. Kwa dadaka watakupa. Sawa jamani? Jamani sawa? Lakini kuna vitu ambavyo mwanadamu hawezi kukupa. Omba hivyo. Jamani haleluya. Kuna mambo ambayo mtu hawezi kutoa, lakini atoa kwa Mungu tu. Elisha anaomba. Anasema maradufu ya roho yako. Sasa hilo ni jambo gumu, lakini utapewa ukiniona wakati naondolewa kwako. Kama ukiniona naondolewa utanipata. Haleluya. Haleluya. Wangapi wanaamini ahadi za Yesu? Ukimwona Yesu unapata vyote. Ukimjua Yesu unapata kila kitu. Haleluya. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kaza macho kwa Yesu. Usifumbe macho yako kwa Yesu. Haleluya. Petro anamwambia Yesu, nitakufuata kote. Na mimi nije? Akamwambia njoo. Akaanza kutembea juu ya maji. Lakini matokeo yake akaacha kukaza macho kwa Yesu, akaanza kuzama. Ukisipokaza macho yako kumwangalia Yesu, upepo Utavuma, utazama. Mwangalie Yesu, mwangalie Elisha. Akasema hapa hapa lazima nikaze kwa Elia, maana najua Mungu aliye naye ndani yake ana nguvu na uwezo. Popote alipo Elia, Elisha yupo. Popote alipo Elia, Elisha yupo. Popote alipo Elia, Elisha yupo. Nami niseme nisiseme, popote alipo Yesu uwepo. Popote alipo Yesu uwepo na wewe kwenye maisha yako. Hakikisha kazini Yesu yupo. Hakikisha kwenye kibarua Yesu yupo. Hakikisha kila eneo Yesu yupo. Haleluya. Basi hakikisha Yesu. Sikiliza, akakaza. Baadaye akaona alipofika Yordani, sema Yordani, akamwona Elisha na vazi. Lete kanga. Fika kwenye Yordani, maandiko yanasema Yordani huwa inajaa mpaka ukingoni, mpaka inamwagika, imefurika. Wangapi wanapenda kujaa ndani ya mioyo yao? Ndani ya mioyo yao, ndani ya mioyo. Na mimi nataka ujae Roho Mtakatifu afurike ndani yako, maana maji ni kama Roho Mtakatifu ndani yetu, anafananishwa. Anafika kando kwenye ukingo, anaona Yordani imejaa. Elia anachukua koti, anapiga maji, alafu maji yanagawanyika, alafu anavuka. Akuvuka peke yake, akamchukua na Elisha, wakavuka. Sema walivuka, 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 walivuka. Mwambie tutavuka, tutavuka. Niseme nisiseme? Utavuka. Zungusha namna hii, zungusha, zungusha. Sema power, nitavuka. Power, nitavuka. Hata kama wachawi wamekuwekea kizingiti, roho chafu za mizimu zimetamka maneno mabaya kwenye maisha yako, ili usifanikiwe, usiendelee, ili usiolewe, ili usipate kazi, ili usipate chuo kikuu, nasema utavuka. Nami nasema uvuke kwa jina la Bwana wa majeshi aliye hai. Tutavuka, tutavuka. Bado unaenda wapi? Tutavuka, tutavuka. Walivuka, wakuvuka, wakavuka, wakatokea. Walipofika, kwa sababu kusudi la Mungu ilikuwa ni kumtwaa Elia. Jamani, amina. Baadaye anaona gari la moto na wapanda farasi wake likawatenga Elia kule na Elisha huko. Anasema baadaye akaona gari hilo wakaja wakambeba juu kwa sasa pale. Maombi ya Elisha. Lile koti likamdondokea, akalinyakua. Haleluya! Jamani, haleluya! Akanyakua vazi, sema koti, sema vazi, akalidaka, akalidaka, akadaka. Alipodaka vazi akasahau kutengana kwake na Elia, akajua ninalo vazi, kwa hiyo nimepata upako, nimepata mara mbili, hofu na mashaka imeondoka kwangu. Haleluya! Akarudi, wana nabii wanamwangalia, akafika Yordani. Yordani waliovuka na Elia imejaa tena, imejaa tena, imejaa tena. Niseme nisiseme, nilonge nisilonge? Inawezekana jaribu la kwanza kulikuwa na msaada wa wanadamu. Jaribu la kwanza kulikuwa na msaada wa watu kusaidia, walikusaidia kuvuka. Lakini sasa wakati anakwenda Elisha alitegemea upako wa Elia. Sasa leo hayupo, amebaki peke yake, amebaki peke yake. Nifanye nini? Lakini Elisha anasema ninalo vazi, ninalo vazi, ninalo vazi, ninalo vazi. Niseme nisiseme? Hata kama baki peke yako kwenye shida, umebaki peke yako kwenye magumu, uko peke yako, unaye Yesu ambaye ni vazi lako, unaye Yesu kwenye maisha yako, unaye Yesu, usiogope. Elisha akafika kwenye ule mto, Yordani imejaa, akakamata vazi, akasema, yuko wapi Mungu wa Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu. Lazima njia ionekane. Ionekane. Njia yako ionekane. Njia yako ionekane. Njia yako ionekane. Njia yako ionekane. Chochote kisikuzuie kuendelea mbele. Chochote kisikuzuie kuendelea mbele kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako. Haleluya. Chochote, sema chochote kisikuzuie kuendelea mbele. Yuko Yesu. Umezuiliwa na nini? Umezuiliwa na nini? Nini kimekuzuilia? Hapa anasema, sikiliza. Yesu anawaambia wanafunzi, mbona mmekuwa woga? Mbona mmekuwa woga? Kumbe uoga unaweza kumzuia mtu. Hofu inaweza kumzuia mtu. Mashaka inaweza kumzuia mtu. Ondoa mashaka. Ondoa hofu. Ondoa woga. Ondoa woga. Elisha hakuogopa. Hakuogopa mazingira. Yuko peke yake. Yuko peke yake. Alisema ninaye Mungu aliye hai. Ninaye Mungu aliye hai. Na unaye Mungu. Mkamate Mungu. Mkamate Mungu. Mkamate Yesu. Mkamate Yesu. Anaweza. Anaweza. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Chochote, sema chochote kisinizuie kuvuka. Sema kuvuka. Marko 4 ile. Joshua katikati ya wana wa Israeli wanatakiwa wafike Kanaani. Mto umejaa, lakini walivuka. Na utavuka. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Elia alivuka. Elisha alivuka. Yordani imejaa. Haijalishi majaribu yamejaa. Haijalishi shida zimejaa. Haijalishi upepo umevuma. Kila kitu umechumbia wa kwanza amekukataa. Amesema huna kitu. Yaani wewe mweusi sana. Haijalishi. Haijalishi. Hilo jaribu utavuka. Utavuka. Atakuja kwako, wewe yuko Ulaya. Anaandaliwa. Utashangaa siku hiyo anameremeta. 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 Haleluya. Utavuka. Wanasema utajenga. Utajenga. Inawezekana. Wanakuambia sasa kazi ya taisha. Umeanzisha kanisa kubwa kwa ajili ya nini? Na nyinyi mko wadogo wadogo tu hapa. Nasema tutavuka. Tunajua kwa nini tunajenga hili. Yesu yupo. Ana watu wengi. Ana watu wengi. Anataka waje hapa. Tutavuka. Tutavuka. Nasema tutavuka. Haleluya. Utavuka. Swala la kupanga pale kwako pale. Wanakusema watu wote wamezunguka magorofa. Huko gorofa, huko gorofa, wanakuchungulia chini. Unasema jamani mimi, jamani msijisahau. Gorofa lako utajenga. Utavuka. Utavuka. Masomo yako wanakuona wewe wa kwanza wa mwisho mwisho. Nasema huyu ndio anatuvuta sisi zote wa mwisho. Watoto wako wanaambiwa huyu yeye ndio anavuta darasa lote. Nini? Yaani ndio wanaosukuma wengine. Tunasema ndio lugha gani tunatumia? Anasindikiza wengine, si ndio? Haijalishi wamekuambia watoto wako ni wa mwisho mwisho. Watavuka. Atakokota wengi nyuma. Na wangapi wanaamini hayo? Utavuka. Pamoja na kutavuka. Utavuka. Yesu yupo. Yesu yupo. Katikati ya dhoruba yuko Yesu. Katikati ya upepo yuko Yesu. Mama utavuka. Utavuka. Haijalishi pale mtaani wanasemaje. Ona watoto wenu wanaharibika. Ona moja mbili tatu. Angalia warokole walivyo. Unaweza kukaa kula usisi. Chakula kisipite. Nasema utavuka. Amewavusha wengi. Utavuka. Nasema uvuke. Nasema uvuke. Kashaka. Utavuka. Utavuka mabinti zako. Katika jina la Yesu. Kuvuka ni lazima. Lazima kuvuka. Kupita ni lazima. Kupita katikati ya bahari ni lazima. Chombo kitabaki salama. Pe Yesu makofi.
Sema ng'ambo. Sema ng'ambo. Kwa nini ng'ambo? Ng'ambo ni wapi? Tuna ng'ambo ya aina mbili. Ng'ambo za aina ya kwanza, tunayo ng'ambo ya mbinguni. Sema mbinguni. Tunatoka duniani tunasafiri kuelekea wapi? Mbinguni. Wangapi wanatamani kuvuka wafike mbinguni kwenye maisha yao? Nasema uvuka. Hapa katikati kabla ya mbingu kuna dhoruba, kuna upepo, kuna uvivu, kuna upepo, kuna Yordan zimefurika, zinafurika. Haya yote kuzuia usizione mbingu. Hakikisha unavuka, hakikisha unavuka. Jamani, amina. Yordani yetu inajaa duniani, haijalishi uko wapi. Tuko ng'ambo nyingine, tunatakiwa tufike mbinguni. Tufike wapi? Hebu nikuonyeshe kidogo tutakapofika itakuwaje siku hiyo. Nikuonyeshe Ufunuo, soma. Ufunuo 7:13 anzia. Soma haraka haraka. Mwandishi. Mbona leo vero msomi? Ya kwa sauti. Nisikilize pale mambo yanazungumzwa. Kutakapo kule mbinguni kukoje kukoje? Kuna nini kitakuwa tukivuka? Soma haraka.
Akajibu mmoja wa wale wazee akaniambia, Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoa wapi?
Ndio. Ndio. Umetoka wapi?
Nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanatoka katika dhiki ile iliyokuu,
Dhiki iliyo kuu. Hata kijalishi kuna dhiki kuu kwenye maisha yako, lakini utatoka, umevuka hiyo dhiki. Endelea.
na fanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Akawafanya meupe katika damu ya mwana kondoo.
Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao.
Wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu mchana na usiku, katika hekalu lake, na yeye aketie ndio atatanda hema yake. Ndio. Endelea.
Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali iliyo yote, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao.
Hawataona njaa tena, wala hawataona kiu tena, wala jua halitawapiga, wala hali yoyote. Ndio huyo mwana kondoo aliye katikati, ndio atawachunga, atawaongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Pigie Yesu makofi na shangwe. Haleluya! Makofi na shangwe na vigelegele kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nasema lazima uvuke tufike mbinguni. Mambo ya pili, haijalishi hapa duniani kuna changamoto mbalimbali, lakini nasema haijalishi kuna ziki, haijalishi unapita, lakini unakoelekea ni kuzuri. Bwana amekuandalia mambo mazuri. Anasema atafuta machozi yao, atawakaribisha, atatandaza hema zake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Tutamshangilia Bwana. Jitie nguvu katika Bwana. Shinda majaribu, shinda mapito, shinda dhoruba. Haleluya! Tunakoelekea ni ng'ambo nzuri, ni ng'ambo nzuri tunakoelekea, usiikose hiyo. Unajua wengine hawataki kusikia mambo ya mbinguni mbinguni hapa. Lazima ujue tumaini lako ni wapi unakoelekea. Jamani, amina. Kule tunakoelekea tumeandaliwa mambo. Mkutano mkubwa wa watu, kila lugha, kila taifa, kila kabila wako mbele ya kiti cha Mungu. Anasema umetoka wapi? Umetoka kule duniani. Haijalishi kule duniani kulikuwa na dhiki, ulikuwa unalala njaa, ulikuwa una huzuni, unaumia, lakini tunakoelekea hakuna magonjwa, hakuna mateso, hakuna shida. Baada ya maisha haya Yesu atatutwaa, atatutwaa. Jitie nguvu katika Bwana, ushike Yesu. Haleluya. Hapa tutaishi milele. Ni kweli tunapitia tabu na changamoto moja mbili tatu, lakini usiogope, usikate tamaa. Tunayo ng'ambo yetu. Mpe Yesu makofi. Ng'ambo nyingine, sema ng'ambo nyingine, ng'ambo nyingine, sema ng'ambo nyingine. Ni kwenye maono yako, sema maono yangu. Maono yangu. Sema maono yangu. Wangapi wana maono hapa? Maono yako au ndoto, sema ndoto. Tuna Ng'ambo ya kwenda mbinguni, lakini tuna ng'ambo ya kufikia ndoto zetu, ndoto yako ama maono yako. Naposema maono ni yale mafanikio yako. Haleluya. Jamani, haleluya. Nisikilize. Hiyo mambo tulio nayo Mwanzo 37:18, hebu soma. Tunamuona Yusufu ana ndoto. Ana nini? Ana ndoto. Lakini zile ndoto zinapigwa vita. Zinapigwa vita kwa sababu ya ndoto zake. Hizo zilikuwa ni dhoruba, zilikuwa ni dhoruba za Yusufu. Hizo zilikuwa ni mawimbi ya Yusufu. Haya yalikuwa ni mapito na majaribu ya Yusufu, ndoto zake zisifikie. Hebu soma pale walionena. Walinena nini kwa Yusufu?
Mwanzo 37 mstari wa 10.
Mwanzo 37,
Wakamwona toka mbali,
Wakamuona toka mbali. Ndoto zako zinaonekana kutoka mbali kwamba huyu ana lengo 1 2 3 mwakani, ana lengo 1 2 3 mwaka huu. Wanaziona maadui zako kutoka mbali. Yaani shetani anakuona kutoka mbali, anajua mipango yako toka mbali, anajua unachopanga, unachowaza toka mbali. Wanamuona bwana ndoto, wanamuita Yusufu toka mbali, hawa ndugu zake na kaka zake. Endelea.
na kabla hawajakaribia wakafanya shauri juu
Kabla hajakaribia, yaani wanamuona toka mbali, kabla hajakaribia wanafanya shauri. Huyu Yusufu amebeba chakula, amebeba chakula cha wakaka zake, maana wako wanachunga. Amewabebea posho awapelekee wasije wakafa njaa, awasaidie hawa kaka zake, ndugu zake. Lakini wanamuona toka mbali, wanamchukia kwa sababu ya maono yake. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Ndoto zako zinapigwa vita. Adui anajipanga kukuangamiza. Uwe macho. Endelea.
ili wamuue.
Tena wapange tu hivi hivi, wamuue yeye na ndoto zake. Shetani anakasirika anapoona unafanikiwa kwako, anapoona unasoma. Hata ni wanafunzi, unapoona wewe binti yako ni binti mzuri naendelea, hapendi. Yuko tayari kukutegeshea hata kama mwanamke. Sawa? Unakaa wazalamu kule. Wako tayari kukutegeshea hata kujifanya ukisema tu karibu, njoo tusaidie 1 2 3. Hapo hapo ndoa ya mtoka nje haipo, haitakuja. Jamani, anakuja.
Kuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo,
Twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo. Birika kisima, sema kisima. Kisima kirefu cha ndani, hilo birika ndio inaitwa. Ehe.
nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Nasi tutasema mnyama mkali amemla. Tutaona zitakuwaje ndoto zake. Shida ndoto zako, shida maono yako, shida mtazamo wako wa mbele ni mkali, unatishia watu. Hey, haleluya. Shida tumebeba maono makubwa ya GMC, ndio maana unapangiwa mabaya. Kuna changamoto, ndio maana nasema njoni tuombe.
Amen.
Shida hapa kwetu Bwana anataka kufanya mambo yasiyo ya kawaida kwenye maisha yetu na kwenye maisha yako. Ndio maana kuna vita, ndio maana haufanikiwi, hauendelei, haupigi hatua. Sio kwamba umelaaniwa, hapana, ni yale maono na zile baraka za Mungu ambazo Bwana amekupa vinapigwa vita. Utashinda, lazima uvuke. Yusufu alivuka, alivuka kuvuka, alivuka kuvuka, alivuka. Sasa sisi tufanye vita vya mwili, ila vita vyetu ni katika ulimwengu wa roho. Chochote ulichokiona kinaharibiwa kwenye maisha yako kinasababishwa na ulimwengu wa nini? Wa roho. Ulimwengu wa nini? Usikae hivi hivi. Elewa, kuvuka lazima nivuke, hata kama kuna mawimbi. Yesu atakuwezesha. Ende haraka, mambo muhimu. Uwe na Yesu katika ndani ya chombo. Sema kuwa na Yesu katika chombo. Uwe na Yesu katika, sema niwe na Yesu katika chombo. Niwe na Yesu katika, lazima uwe na nini? Na Yesu katika chombo chako. Jambo la pili, ondoa woga.
Sema ondoa woga. Ondoa woga au hofu. Ondoa mashaka. Ondoa nini? Mashaka. Ondoa woga, ondoa mashaka. Mathayo 14:31. Soma nyumbani. Mathayo 4:31. Mathayo 4:31. Jambo la tatu, uwe na nguvu yenye mamlaka. Uwe na nguvu ya mamlaka. Sema nguvu ya mamlaka. Mamlaka. Jamani, haleluya. Tunaelewa mamlaka. Mamlaka ni uwezo wa kusema ama kuamuru vitu vya kuacha. Ni uwezo wa kutamka. Mahali penye giza panatokea nuru. Amena. Uwe na mamlaka. Sema mamlaka. Haleluya. Yesu alikuwa na mamlaka juu ya nguvu za asili. Marko 4:39 anasema ni nani huyu hata upepo na bahari vyamtii? Uwe na uwezo na nguvu na mamlaka. Mathayo 8:26 utasoma. Haleluya. Jamani, haleluya.
Amen.
Elia na Elisha walikuwa na vazi lenye mamlaka. Walipiga maji Yordani ukagawanyika. Uwe na uwezo na mamlaka. Jambo la nne, kamata imani ya kumtumaini na kumtegemea Mungu. Kamata imani ya kumtumaini na kumtegemea nani? Mungu, ili uvuke salama. Haleluya. Jamani, haleluya. Sema imani. Imani yenye tumaini na kumtegemea Mungu. Haleluya. Zaburi 140 mstari wa 5. Soma. Zaburi 140 mstari wa 5, 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Soma haya maandiko.
Mstari wa 5, Biblia inasema, wenye kiburi wamenifichia mtego
Ndio. Wenye kiburi wamenifichia mtego na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
na kamba, wametandika wavu kando ya njia, wameniwekea matanzi.
Sikiliza, kama huna imani, kuna watu majeuri wamekutegea mitego. Sema mitego. Wametandaza wavu ili wakunase. Lazima uwe na mamlaka. Kuna vitu vinategwa katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo yanatengenezwa wewe usiendelee katika ulimwengu wa roho. Uwe na mamlaka ya kimungu. Sema uwezo wa kimungu wa kuyaondoa. Yesu anatamka, anasema upepo shh, tulia, katulia. Dhoruba shh, bahari ikanyamaza. Hayo mamlaka anasema nimewapa. Wangapi naamini katika mamlaka hayo? Sasa mapepo yasikutishe, yuko Yesu.
Amen.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza.
Biblia inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa baba zetu walikuwa
Ndio. Baba zetu walikuwa
wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari,
chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari.
wote wakabatizwa wawe wa Musa, katika wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile cha roho, kwa maana waliunywea.
Wote wakabatizwa wawe wa Musa, wakala chakula kile kile cha roho, wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana wali kwa mamlaka ya jina la Yesu, chochote ambacho umetamkiwa, kila aina ya laana, kila aina ya mikosi, kila aina ya uchawi, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso, kila aina ya mateso kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kila aina ya ngome, achia pepo zote. Ha! Ha! Naita Roho Mtakatifu aje juu ya maisha yako. Bwana akutie nguvu, akujaze mahali ambapo umezuiliwa, baraka zako zilizozuiliwa leo zinaachiliwa. Waliokutamkia leo inaachia, leo inaachia, leo inaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 kwa jina la Yesu. Kila tamko, kila tamko, kila tamko, kila laana, kila magonjwa, kila vizuizi, kila vizuizi.
Hizo ulipozuiliwa baraka zako kwa jina la Yesu, adui hatazuia, adui hatazuia. Hautazama pooza, hautapata shida. Yesu anakuja ndani yako kwa jina la Yesu. Ongea naye. Jiachie kwa Bwana. Una mambo magumu, una jambo gumu kwenye familia yako, unasema nitavukaje hili? Utavukaje hili mimi? Nitavukaje mimi? Yesu nisaidie. Kuvuka, utavuka, utavuka, utavuka. Haijalishi watu wamesemaje, haijalishi maneno ya watu wamesemaje, haijalishi, haijalishi roho za kuzimu zinatamka nini, utavuka. Na mimi nasema kuvuka, nitavukaje? Nitavukaje mimi? Unaweza ukapiga magoti madhabahuni, yuko mwanaume anayesaidia. Alimsaidia mwanamke aliyetokwa damu muda miaka 12, alimsaidia. Yesu anakuja, anasaidia, anasaidia watu, anasaidia watu, anasaidia kusaidia. Hujui shetani amepanga nini kesho yako, ili kesho yako isifikie, maisha yako yakatishwe. Mwite Yesu akuvushe. Anakuja, anakuvusha. Mwinue, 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 mwinue. Hakuna pepo wala uchawi, hakuna roho chafu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yuko Yesu, Yesu husika, Yesu husika,